Lakini aweke tu nyororo hapa, alafu aweke kutoka hapa kwenda hivi, lakini liko na nguvu. Niwa Yohana Mtakatifu.
Atokaye kwa Baba amejaa neema.
Alitumwa kwao na walio wake hawakumpokea. Wale mitume walipompokea wali
Mwana azi kukusabira busa.
Mwana kila kutaleka uziku hapo ndio wewe unapatikana. Sasa ulifanywa kuwa mwana, chukua hii uraha mwana wo ikaendelea, sababu sasa kazi imeanza kupanuka. So ukienda hata wewe peke yako, enda.
Mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate nami nitawafanya. Wewe kama mwinjilisti unatumwa. Yesu alikuja na ujumbe wa upatanishi, wa ukombozi, sababu ile uhusiano wa Mungu ulikuwa umepotea.
Tunaunga Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Kenyatta, hiyo ajaribu kuweka breki, kwa sababu akikubali hiyo iendelee, sasa watu watakuwa wanauza mashamba, aone tu ameingia bungeni kupora mali na wananchi wataendelea kukaa maskini, hawezi kuinuka haraka. Hata tungependelea hizi viti zikatwe kidogo zirudi chini, kama upande wa maseneta wapunguzwe wawe kama 20, women rep wapunguzwe wawe kama 20, na wamama wapatiwe nafasi kwa kona zingine, kama hizi kazi za maminista, mama wanaweza patiwa nyingi na wapatiwe nafasi ya kuendeleza hii nchi iwe vizuri, iwe vizuri. Na vile watoto wamefunga, tunasema ya kwamba wazazi wetu, sisi kama wazazi tushikane mkono kwa bega kwa bega, ili watoto wetu wasirandarande, tuwapatie homework na tuwapatie kazi kidogo kidogo ya nyumbani ya kulinda ng'ombe, kulinda watoto, kulinda kuku na mifugo pia, ili wapate tena kujifunza.
Yangu naitwa Henry Mseiwa. Mafundisho ya jamii, kwa sababu kwa saa hii jamii ukiangalia ama ukisikia, jamii zimeanza kuwa na shida mingi, mtengano, nasikia mzee ameua mama, mama ameua mzee. So hii mafundisho imekuwa mafundisho mzuri kwa sisi, hata kwa jamii. Wakati tunatoka hapa, nafikiri tunaenda kueneza hiyo ujumbe kwa wenzetu, tukuwe na maadili ya jamii.
Evelyn, Pastor Evelyn Kaduka. Kulingana hata na Biblia, Biblia inatuhimiza wamama tuwe katika mstari wa mbele katika kuleta maendeleo katika jamii. Katika kitabu cha Proverbs tunahimiza, Proverbs 31 I think, tunahimizwa sana wamama tuwe mstari wa mbele kuwa watu wa kwanza kuleta maendeleo katika maboma zetu. Na wakati tunaleta maendeleo ama wakati tunakuwa watu wa kufanya biashara katika nyumba zetu, tunapata ya kwamba tunaendeleza jamii. Wakati mama anafanya kazi pale nyumbani, wakati mama anakuwa ndio wa kutafuta, anajua jinsi ya kujitafutia, unapata ya kwamba ile jamii haitabaki jinsi hivyo hivyo, ama watakuwa katika umaskini, kwa maana mama anajua. Lakini ukipata jamii ambayo inategemea baba peke yake, inakuwa ni shida ngumu sana kwa ile jamii.